Zaina.
Letela.
Zaina.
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 Zaina. Zaina.
Zaina.
Zaina. Zaina.
Zaina.
Toto la Kichaga.
Zaina.
Inapenda bege.
Zaina.
Letela.
Aha, Zaina. Wow. Wote. Let's go up though. Hakuna matata. Hakuna matata.
Hakuna matata.
Yeah, just go slow down though. Everything is under control.
Ugeni huu ni muhimu sana, hususan pale unapowakilisha walemavu. Tunaamini kabisa hili ni tukio la kwanza kutokea, kwa hiyo hatuna budi kujipongeza wote hapa tulioko hapa. Kama mabalozi, tunaamini uwepo wenu na kuweza kupanda mlima huu, mtaenda kututangaza vizuri katika ulimwengu wa dunia ili watu waweze kutambua vivutio hivi nchi yetu, lakini pamoja na hifadhi yetu hii ya mlima Kilimanjaro. Tunaamini kwamba wapo watu mbalimbali ambao wanatamani sana kupanda mlima, lakini wanakuwa na woga, lakini tunaamini kwenda kwenu kupanda mlima kutatia chachu ya watu kuweza kupanda mlima huu.
Uamuzi wetu wa kufika hapa ni hatua moja na ni jambo kubwa sana. Niseme tu serikali yetu na hasa kupitia ofisi Maliasili, Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kigwangalla popote pale alipo, kwa kweli tunamshukuru sana, pamoja na naibu wake waziri, katibu mkuu na watu wa KINAPA ambao baada ya maombi yetu kwa kweli waliona ni jambo la hekima na busara sisi watu wenye mahitaji maalum kuweza kufika kutangaza utalii wetu. Na niseme tu kwamba tumeanza mwaka huu na malengo yetu ni makubwa sana. Tumefanya hivi kutimiza malengo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa UNCRPD ambao unazungumzia haki mbalimbali za watu wenye mahitaji maalum. Na nchi yetu kama Tanzania imeridhia. Katika kuridhia huko tayari mambo mengi yanatekelezwa, na tunaona kabisa jinsi ambavyo hivi sasa unapozungumzia masuala ya watu wenye ulemavu, serikali hii ya awamu ya 5 imekuwa na mwamko mkubwa sana.
Mwaka 2007 tumeridhia haki za walemavu katika Umoja wa Mataifa kupitia elimu, afya, mazingira, michezo. Sasa hivi mwaka 2014 tumeridhia haki ya walemavu na utalii. Nchi mbalimbali wamesharidhia ikiwemo Kenya, Uganda, Namibia. Lakini Mwenyezi Mungu mwaka huu 2019 ilikuwa ni mwaka wa Tanzania yenye mafanikio makubwa katika masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru rais wetu na viongozi wengine wote waliotuletea chachu? Harakati zake mpaka kufika hapa si padogo, lakini kwa idhini zao na ridhaa zao ndio mnaona leo tumefikia hapa. Bunge kama mbunge, tuna waziri mkuu amelipa baraka hii safari yetu. Spika wa Jamhuri ya Muungano Bwana George, Mheshimiwa George Ndugai ametoa idhini yake. Katibu wa Bunge ametoa idhini yake Bwana Kigaigai. Na ndio maana nimeleta na katibu kutoka Bunge kuja kuhakikisha usalama wetu, ulinzi wetu na mambo yote tunafanya. Wao Bunge wamemleta mwakilishi kuja hapa. Wizara ya Maliasili ikiongozwa na Mheshimiwa Kigwangalla Hamisi ametia ridhaa yake. Bwana Kanyasu anapita kupiga simu mpaka anajiuliza mko wapi, na sasa hivi unapanda mlima, na maana na yeye anafuatilia mguu kwa mguu mpaka kieleweke. Bila kumsahau katibu mkuu ndio mtendaji, ndio ametoa hivi ni kuambia taasisi zote tunazoona zimetuleta hapa na kutuhakikishia usalama wetu, ulinzi wetu na mpaka kufika hapa Kilimanjaro. Nasema asante Mungu. Na sitasahau Mheshimiwa Naibu waziri wa walemavu Mheshimiwa Stella Ikupa. Wote Mungu awajalie na waendelee kusimamia ili walemavu na wao sauti yao iweze kusikika pote kuanzia ndani Tanzania mpaka nje ya nchi. Kwa nini nimesema nimeanzisha hii kitu? Ilikuwa inanitia uchungu sana. Nimehudhuria mikutano ya UN toka mwaka 2007. Wanasema come to Kenya and visit Serengeti, Ngorongoro, Kilimanjaro and Zanzibar. Nasema no, Kilimanjaro is in Tanzania. Nasema wa hamjitangazi. Kama mjitangazi msitegemee wenzenu watakuwa nini, lazima watangazieni. Nikaanza hizo harakati. Unajua unapoanza harakati na ukiwa mlemavu inabidi ufanye kazi ya ziada, maanake kwanza unajikuta kukuelewa unachokizungumza inabidi ifanye kazi. Lakini kwa kweli nasema Mungu mkubwa, TANAPA wametuelewa. Kutuelewa kwake wametuelewa. Nilichukua documentation za yule mtalii wa kwanza mzungu ambaye amefika kileleni, nikamtumia Balozi Mero. Balozi Mero wa Umoja wa Mataifa akairusha. Umoja wa Mataifa walipata msisimko, wakauliza hivi nyinyi Tanzania mlikuwa wapi siku zote? Maanake wanatangaza Kenya wakati nyinyi ndio ambao ndio wenye vivutio vyote. Hawa watalii wanaweza kuingia sasa hivi ndani ya bunge hii au kupanda mlima Kilimanjaro ni juhudi za Balozi Mero. Kwa kweli naomba tumpigie makofi Balozi Mero wa Umoja wa Mataifa. Narudia tena, tumpigie makofi Balozi Mero wa Umoja wa Mataifa ambaye amefanya kazi kubwa kuhakikisha anarusha picha za watalii wa walemavu wakiwa katika mlima Kilimanjaro na nchi zote zikapata msisimko mkubwa.
Mpaka sasa hivi wageni ambao wanapanda mlima Kilimanjaro kwa mwaka hadi hawafiki wageni 52,000, lakini tunaamini kwenu nyinyi sasa kupanda mlima itaongeza chachu na wageni wataweza kuongezeka. Kuongezeka kwa wageni hao kutaweza kuongezea pato kwa taifa, ambazo pato hili ambalo litaweza kuwezesha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hapa tunapoongea tunaona tayari kumekuwa na mwamko wa watu kuanza kupanda mlima. Ninapoongea hapa kuna wageni tayari wengine wenye ulemavu, wenye mahitaji maalum wako mlimani, idadi yao iko 21 na 11 tayari wameshafika kileleni, na leo watakuwa wanashuka kutoka kituo cha Kibo kwenda Horombo. Kwa hiyo naamini na nyinyi uwepo wenu huu na uwepo wa wale watu kwa kupanda mlima huu basi kutaweza kuongeza chachu kubwa ya watu kuweza kupanda mlima huu.
Nafurahi kusikia kwamba kuna watu 20 wapanda milima wako juu, 11 wameshafika, lakini kumbe sasa tunatambua wote kwamba kumbe watu wenye ulemavu wanaweza kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa jukumu letu hapa TANAPA na KINAPA ni kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki zaidi, ili leo watakaoanza kupanda mlima, kama kuna kikwazo, wale maafisa watakaopanda vile vikwazo vikwamuliwe.
Ndio mimi nimekuja na juhudi zote kuhakikisha utalii wa watu wenye ulemavu Tanzania unawezekana, na nguvu ya serikali walioitoa kuhakikisha tutapitia vivutio vyote. Tutaanzia hapa Kilimanjaro, tutakwenda Serengeti, tutakwenda Ngorongoro, tutakwenda Selous na tutamalizia Zanzibar. Maanake Zanzibar ndio maeneo yetu ya mwisho kwenda kuogelea huko. Hivyo Zanzibar oye! Mnakiona ni kitu kidogo, lakini kwa sisi watu wenye ulemavu ni historia. Mwaka 2019 tunafunga, haijawahi kutokea.
Mheshimiwa, furaha yako ikoje kwa siku ya leo?
Kwa kweli nina furaha sana kwa sababu kwanza tunaandika historia. Ni kitu ambacho watu wengine walifikiri labda watu wenye ulemavu hawawezi. Lakini leo hata wale wanaweza kupanda mlima, wana kila kitu, wamekamilika. Unaona hawajawahi wala kufikiria. Kwa jina naitwa Rita Kabati, ni mbunge wa viti vya maalum mkoa wa Iringa. Mimi ni balozi wa watu wenye ulemavu bungeni. Unapokuwa bungeni unachagua kundi la kufanya nalo kazi. Sasa na mimi niliamua kufanya kazi na kundi la watu wenye ulemavu. Kwanza nikiamini sisi wote ni walemavu watarajiwa. Lakini la pili, Mimi toka nimeanza darasa la kwanza nilikuwa na rafiki yangu mlemavu ambaye alikuwa anaonewa sana. Kutokana na uonevu wake basi iliniingia imani kwamba watu wenye ulemavu wanataka utetezi. Kwa hiyo nilipoingia bungeni, hata kabla sijawa mbunge, nilikuwa diwani manispaa ya Ilala. Nilikuwa nafanya kazi nyingi sana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hiyo imeniingia katika roho yangu na nimefanya kazi nyingi sana, kwa sababu kwanza kabisa nimeshafanya semina ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Iringa, na wengi wamepatiwa mikopo. Lakini vile vile hata juzi nimetoka nilikuwa na kambi kucheki afya za watu wenye ulemavu siku 3, na vile vile nilitafuta madaktari bingwa ambao katika mkoa wangu wameweza kuwekea miguu ya bandia. Kwa hiyo hii imeniingia damuni, na siku zote huwa hata nikiwa bungeni maswali mengi sana yanalenga kwenye watu wenye ulemavu, kwa sababu kwanza kabisa wao wako wachache na mmoja amekuwa waziri. Kwa hiyo najikuta anayeongelea masuala ya watu wenye ulemavu yuko mmoja. Kwa hiyo na mimi nikaamua sasa niungane ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanatendewa haki, kwa sababu sisi wote ni walemavu watarajiwa. Lakini vile vile watu wenye ulemavu wana vipaji tofauti, wana akili sana. Na nashukuru sana Mheshimiwa Magufuli ameweza kutambua watu wenye ulemavu na ameweza kuwapa nafasi mbalimbali. Lakini sasa kunaye mwenyekiti Mheshimiwa Lulida, tunaye katibu Mollel. Walipoona kwamba wanataka walemavu, watu wenye ulemavu pia waweze kupanda katika mlima Kilimanjaro, walianzisha movement. Movement ambayo leo hii imezaa matunda. Tunashukuru kwamba serikali yetu imeweza kuliona hilo. Na leo hii sisi tunaandika historia kwamba watu walemavu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro, kitu ambacho watu hata wazima hawakutegemea kuja kupanda. Lakini leo hii watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti kama mnavyoona huyu mwenzetu oye, wamewezeshwa.
Magufuli oye!
Na nashukuru serikali hii imeweza kuwezesha, wameweza kupata hata vifaa mbalimbali. Tumetetea kwenye mashule, tumetetea hata katika michezo, katika AFCON mimi nilikuwepo pale uwanja wa Taifa. Tumeona wamewezeshwa na leo hii wameweza kwenda kushiriki na tuna imani watashinda kwa sababu wanafanya vizuri.
Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na binafsi nipende kupongeza sana walioandaa tukio hili, mwenyekiti, mama yangu Mheshimiwa Riziki Lulida, katibu mama yangu Amina Mollel na waheshimiwa wabunge wote, nikiwemo hapa na mama yangu mwingine mpenzi sana Dr. Rita Kabati. Kikweli imekuwa ni tukio la kipekee sana. Binafsi yangu nimetengeneza historia, lakini hii kwangu mimi ni kubwa kuliko, na ninaiweka namba 1 katika historia zote kabisa ambazo nimewahi kuzifanya. Lakini kingine nashukuru sana kwa mzee wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee katika awamu zote sijawahi kuona awamu kama hii ambayo ya Mheshimiwa Magufuli ambayo inajali sana makundi maalum, hasa kundi langu mimi la watu wenye ulemavu. Hata leo hii ukiangalia kupanda kwa mlima huu, mlima Kilimanjaro, inanitia nguvu kwa sababu ya Dr. John Pombe Magufuli, na kikweli niliona nisikose hii nafasi ya kupanda mlima huu. Kikweli mlima umekuwa Tanzania kwa muda mrefu, lakini ukiangalia na nikiangalia takwimu bado Watanzania bado hatujapata mwamko wa kupanda mlima huu. Lakini leo mimi kama mtu mwenye ulemavu nataka nioneshe mfano kwa Watanzania wengine wote. Naanza kupanda, lakini wao waje wapande sasa kwa niaba ya Watanzania wengine wote. Tujengee tabia ya kupenda vya kwetu na kuenzi vya kwetu. Kwa hiyo nialike Watanzania wengine wote wasiokuwa na ulemavu waje pande mlima Kilimanjaro. Kama mimi leo hii nimeweza, wewe unashindwa nini kuja kupanda mlima huu Kilimanjaro? Kwa hiyo ninahamasisha na jamii yangu watu wenye ulemavu, lakini zaidi Watanzania wote. Nikiangalia watu 52,000 ambao wanapanda mlima huu, kwa asilimia kubwa inaonekana ni wageni. Sasa Ifike hatua sasa tupande sisi wenyewe kama Watanzania na tuweze kuenzi kitu ambacho kimekuwa katika nchi yetu karne na karne. Jambo la msingi ambalo liko sasa hivi ni kwamba mlima wetu umeingia moja katika vivutio vya vile vya maajabu ya dunia. Mlima wetu ndio kitu pekee, na hata mimi leo hii napanda, lakini kuna jamii ya watu wenye ulemavu takriban milioni 10 ambayo inakadiriwa kuwepo Tanzania. Niwahamasishe tupigie kura mlima wetu, na niseme tu kwamba mlima huu unaweza kupandika hata na mtu mwenye ulemavu. Unaweza kuingia katika website za TANAPA, unaweza ukaingia website ya KINAPA kwa maana ya Kilimanjaro National Park, unaweza ukapiga kura yako humo. Tupigie mlima wetu kura, kwa maana ni mlima ambao ni jumuishi. Kama mimi mwenye ulemavu leo nimeweza kupanda, ina maana ni mlima ambao unaweza kuwaleta watu wote kwa pamoja kuweza kushiriki. Kwa hiyo kura ni ya msingi sana, kwa sababu hichi kitu kipo kwetu. Tupigie kura na uweze kushinda kama sehemu ya vivutio na maajabu ya dunia ambayo yapo hapa kwetu Tanzania.
Zaina. Zaina. Zaina.
Zaina, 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 Toto la Kichaga, Inapenda bege,
Zaina. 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 Aha, Zaina.